Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika kasi kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine, na ninachokifanya ni kuendelea kukusogezea taarifa hizi hatua kwa hatua upate nafasi ya kuzifahamu. Waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Dmitry Kuleba amekiri katika mahojiano na Politico kwamba washirika wa magharibi wa Kiev wakati mwingine hufanya kama wanataka kuleta matatizo kwa wanajeshi wa Ukraine. Anasema, "Ndiyo, ninakubali," alisema alipoulizwa ikiwa wakati mwingine alihisi kwamba washirika wa magharibi walitaka Ukraine ipigane kwa mkono mmoja huku mwingine ukiwa umefungwa nyuma yake. Mwanadiplomasia huyo mkuu aliwashutumu washirika wa Ukraine kwa ukweli kwamba matendo yao si mara zote hayalingani na matamshi yao. Kulingana naye, nchi za magharibi zinarejea katika njia ya kawaida ya kufanya siasa huku mzozo ukiendelea. Anasema, lakini jamani, picha hii yote ya ukweli ambayo mnajichorea ni matokeo ya ukweli mmoja rahisi, kwamba askari wa Ukraine hawana silaha za kutosha kwa sababu hamkuwapatia, alisema. Kwingineko, Ukraine inapokea maoni yaliyokasirishwa kutoka kwa Ujerumani kufuatia madai ya kusambaza makombora ya Taurus. Waziri wa mambo ya nje Dmitry Kuleba analiambia Politico. Anasema, nimechoka kujibu hili suala la usambazaji wa makombora ya Taurus kwenda Ukraine. Samahani, unaweza kuninukuu, sijali, lakini kila ninapojibu swali napata maoni ya kuudhi kutoka kwa Berlin. Waachieni wenyewe, wanajiweka katika hali hii, watafute njia ya kutokea. Kumbuka kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amerudia mara kadhaa kukataa kuipatia Ukraine makombora Taurus. Hasa alisema kuwa uhamishaji wa silaha hizo haukujumuishwa kwa sababu angehitaji ushiriki wa jeshi la Ujerumani, ambayo itakuwa sawa na kuingiza nchi yake kwenye mzozo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wakati unaendelea kutufuatilia, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vile vile Ukraine itakuwa na fedha za kutosha kudumu tu hadi mwisho wa majira ya joto ikiwa Marekani haitoi msaada wowote zaidi. Daniel Getmantsev, mwenyekiti wa kamati ya fedha ya Verkhovna, anasema ikiwa suala la pesa kutoka Marekani halitatatuliwa mwezi wa Aprili, basi tutakuwa na pesa za kutosha hadi mwisho wa majira ya joto, alisema kwenye mahojiano na shirika la habari la RBC huko Ukraine, akisisitiza kwamba serikali ya Ukraine inafanya kazi na washirika wake wa kisiasa kutafuta fedha za ziada za bajeti. Wakati huo huo, wataalamu waliohojiwa na shirika hilo wanatamaa zaidi. Kwa maoni yao, licha ya ufadhili wa nje ambao tangu mwanzo wa mwaka sasa umeanza kupatikana kwa kiasi kikubwa kutoka kwa IMF, AU na Canada, karibu dola bilioni 7, Kiev inakosa pesa. Anasema hivi sasa tunashughulikia mahitaji ya Januari hadi Aprili, na hii ni ikiwa Japani itatoa baadhi ya fedha na AU itahamisha awamu ya pili ya euro bilioni 1.5 kwa kuzingatia mapato makubwa kutokana na ongezeko la kodi kwenye benki na gawio la makampuni yanayomilikiwa na serikali zimewekwa zaidi au chache hadi Juni. Vital Vavryshchuk, mkuu wa utafiti wa uchumi mkuu kwenye kikundi cha ICU, ana utabiri sawa kwa maoni yake kwa kuzingatia gharama kubwa zilizoahirishwa ambazo zililazimika kucheleweshwa mnamo Januari tu Februari. Msaada wa kifedha uliotolewa Machi hauwezekani kudumu kwa zaidi ya miezi miwili. Shirika hilo lilibaini kuwa ukosefu wa pesa unatatuliwa na ukopaji wa ndani, huku Wizara ya Fedha ikifanya minada ili kuleta dhamana za serikali karibu kila wiki. Tangu mwanzoni mwa mwaka zaidi ya hryvnia bilioni 100 sawa na takriban dola bilioni 2.6 zimeletwa kwenye hazina ya serikali kwa njia hiyo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wakati hayo yakiendelea kushika kasi kwingineko, amani nchini Ukraine inawezekana ikiwa itaondolewa kijeshi na mipaka ya leo ya NATO imehifadhiwa. Kiongozi wa chama cha Amka Ufaransa na mjumbe wa bunge la Ufaransa Nicolas Aignan anaamini amani inawezekana katika tukio la kuondolewa kijeshi kwa Ukraine, na ikiwa NATO itasalia hapo ilipo sasa, hakuna kusonga mbele, alisema kwenye redio ya Europe 1 akitoa wito wa kukomesha mzozo huu. Dupont Aignan alikumbuka kuwa hapo awali rais wa zamani wa Ufaransa Jacques Chirac na waziri mkuu wa zamani Dominique de Villepin walipendekeza kuifanya Ukraine kuwa nafasi ya isiyo na kijeshi na kukuza wazo kwamba NATO haipaswi kujitanua. Mwanasiasa huyo pia alitaja kwamba ni Wamarekani na Waingereza waliokataa mpango wa amani wa Ukraine ambao ulijadiliwa katika mazungumzo ya Istanbul mnamo 2022. Alibainisha kuwa alishangazwa na ukosefu wa mtazamo wa kihistoria kati ya viongozi wa nchi tofauti na aliyoyaita maoni ya mwenyeji kuhusu wanajeshi wa Urusi, uwezekano wa kushambulia nchi wanachama wa muungano wa Atlantic ya Kaskazini ya kipuuzi. Hapo awali mwakilishi wa kudumu wa Urusi katika Umoja wa Mataifa Vasily Nebenzia Alisema kwenye mkutano wa Baraza la Usalama kwamba madhumuni ya operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi kuiondoa Ukraine ilikuwa karibu kutimizwa, kwani vikosi vya wanajeshi vya Ukraine havijapigana na vikosi vyao. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Kiev imepokea awamu nyingine kutoka shirika la fedha duniani IMF. Waziri Mkuu wa Ukraine Denis Shmyhal anasema kiwango kutoka kwa IMF kiasi cha dola za Kimarekani milioni 880. Hii ni awamu ya tatu ya usaidizi wa kifedha chini ya mpango uliopanuliwa wa ufadhili, ameandika kwenye chaneli yake Telegram. Kulingana na waziri mkuu, fedha hizo zitasaidia kuboresha matumizi ya bajeti ya kipaumbele na kusaidia utulivu wa jumla wa kifedha. Shmyhal pia aliongeza kuwa Kiev inajiandaa kwa mapitio ya pili ya mpango wa ufadhili. Makubaliano ya kugawa sehemu hii kwa Ukraine yalifikiwa mnamo Februari, kisha IMF walionyesha maoni kwamba nchi inakabiliwa na mienendo chanya ya ukuaji wa nguvu wa uchumi. Hata hivyo, shirika hilo lilikiri kwamba utabiri wa maendeleo ya uchumi wa Ukraine kwa mwaka huu bado hauna uhakika. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, kauli za NATO kuhusu kutuma vikosi vya kijeshi nchini Ukraine huleta hatari ya vita vya tatu vya dunia karibu. Waziri wa mambo ya nje wa Hungaria Peter Szijjarto anasema katika hali mbaya kama hii, si vitendo tu bali maneno yana umuhimu mkubwa. Hivyo inapokuja suala la kauli kuhusu uwezekano wa kutuma wanajeshi Ukraine kwa niaba ya baadhi ya nchi wanachama wa NATO ni hatari sana, kwa sababu sisi sitaki kuona tishio, hatari ya kutisha kuzuka kwa vita vya kidunia ikija karibu. Katika suala hili, Hungaria itawahimiza washirika wote na washirika kujiepusha na kauli na vitendo vyovyote vinavyoweza kuleta hatari ya vita vya kidunia vya tatu karibu. Nadhani kuna watu wengi zaidi barani Ulaya, na ninaposema watu siweki ishara ya usawa kati ya watu na viongozi wa kisiasa, ambao wanaanza kufikiria kwa busara juu ya swala hili, na kuna zaidi na zaidi watu zaidi ambao wana tabia ya kubishana dhidi ya vitendo ambavyo vinaleta hatari ya kuongezeka, alisisitiza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wakati hayo yakiendelea kushika kasi kwingineko, Budapest inasisitiza juu ya kusitishwa kwa mapigano mara moja na kuanza kwa mazungumzo kati ya Urusi na Ukraine. Waziri wa mambo ya nje wa Hungaria Peter Szijjarto anasema, unajua, msimamo wetu uko wazi kabisa linapokuja suala la vita katika ujirani wetu. Tunaamini kwamba Urusi haiwezi kushindwa katika vita hivi. Kulingana na Szijjarto, nchi za magharibi zinaendelea kusambaza silaha kwa Kiev ili Urusi isishinde sana. Kwa hivyo, hii ina maana kwamba lazima kuwe na mazungumzo kwa hali yoyote. Kwa hivyo, ikiwa mazungumzo yanapaswa kufanyika, swali letu ni kwa nini si mapema zaidi? Mazungumzo ya haraka yanaweza kuanza haraka, usitishaji mapigano unaweza kuanzishwa, watu wachache wangekufa na uharibifu mdogo utafanyika, na kutakuwa na mahitaji kidogo ya ujenzi, alihitimisha. Vile vile, aliyekuwa katibu wa Baraza la Usalama na Ulinzi la Kitaifa la Ukraine Alexei Danilov atakuwa balozi. Mbunge wa Verkhovna Rada, bunge la Ukraine, Alexei Goncharenko anasema Danilov atakuwa balozi, ataenda Norway, mbunge huyo alisema kwenye kituo chake cha Telegram. Mapema Jumanne, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alimfukuza Danilov kutoka kwenye wadhifa wake na kumteua Alexandra Litvinenko, mkurugenzi wa zamani wa idara ya ujasusi wa kigeni wa Ukraine. Sababu ya mabadiliko hayo bado haijawekwa wazi. Vile vile nikwambie huyu Alexandra Litvinenko ambaye anachukua nafasi ya Alexei Danilov kama katibu mpya wa Baraza la Usalama la Kitaifa na Ulinzi la Ukraine. Hiyo ni kulingana na amri iliyotiwa saini na Rais Volodymyr Zelensky. Tovuti ya rais hiyo ilisema, ninaamuru kumfukuza Alexei Danilov kutoka wadhifa wa katibu wa Baraza la Usalama la Kitaifa na Ulinzi la Ukraine. Katika amri zake nyingine, Zelensky alimfukuza Litvinenko kutoka wadhifa wa mkurugenzi wa huduma ya ujasusi wa kigeni wa Ukraine na kumteua kama katibu mpya wa Baraza la Usalama na Ulinzi la Kitaifa. Kulingana na Alexei Goncharenko, Danilov sasa atahudumu kama balozi wa Ukraine nchini Norway. Litvinenko amekuwa mkurugenzi wa huduma ya ujasusi wa kigeni wa Ukraine tangu 2021. Danilov amekuwa katibu wa Baraza la Usalama na Ulinzi la Kitaifa la Ukraine tangu Oktoba 2019. Anajulikana kwa kauli zake za uchochezi. Vile vile, Urusi ina fursa ya kusonga mbele kwenye uwanja wa vita mwisho wa msimu wa joto kwa sababu ya kutokuwa na uwezo wa vikosi vya jeshi vya Ukraine kutekeleza operesheni za ulinzi zilizofanikiwa huku kukiwa na uhaba wa risasi na wafanyakazi. Mchambuzi wa kijeshi wa Poland Konrad Mozka anasema kupitia Politico. Kulingana na makadirio yake, uhaba mkubwa wa wafanyakazi na watawala wa serikali ya Kiev hufungua fursa kwa Moscow katika eneo maalum la operesheni ya kijeshi. Mtaalamu anafikiri kwamba bila wafanyakazi wa kutosha, jeshi la Ukraine Litalazimika kutumia rasilimali zake zilizobaki kwa kiwango cha juu. Mozka alidokeza kwamba kazi kuhusu sheria zinazoimarisha sheria za uhamasishaji katika Kiev inaendelea polepole. Mnamo Disemba 2023, Zelensky alisema kwamba amri ya jeshi iliwasilisha ombi la kuita watu wengine 500,000. Kufuatia hili, serikali ilianza kufanyia kazi rasimu ya mswada wa kuanzisha sheria mpya kali zaidi za uhamasishaji. Toleo la kwanza la hati hiyo liliwasilishwa kwa Rada Verkhovna mnamo Disemba 25, 2023, lakini ilirejeshwa kwa marekebisho. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, kituo cha kijeshi kwenye eneo la huduma ya afya huko Odessa kimekumbwa na mashambulizi ya Urusi, vyanzo vya upinzani vinavyounga mkono Urusi vimesema. Baada ya athari ya kwanza, mlipuko mwingine vile vile ulisikika. Wakati haya yakiendelea kushika kasi, maafisa wa Poland wanatambua kwa kusita kuwa baadhi ya Poland wanapigana upande wa vikosi vya jeshi la Ukraine. Balozi wa Urusi huko Warsaw, Sergei Andreev, anasema. Mnamo Machi 14, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilitoa takwimu zinazoonyesha kuwa mamluki 13,387 kutoka nchi mbalimbali walikuwa wamewasili Ukraine tangu kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi. Vikosi vya wanajeshi wa Urusi vimeondoa 5962 kati yao. Kundi kubwa zaidi la mamluki 2960 wanatoka Poland na 1497 kati yao wameondolewa. Shukran kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.